Katika jambo ambalo Yanga wanajitahidi sana kutengeneza ukaribu ni kwa Peter Banda ambaye alikuwa anachezea klabu ya Wekundu wa Msimbazi, lakini unaambiwa rada kubwa pia zipo miongoni mwa klabu ya Wananchi, kwa sababu bado pia target ya kutafuta winga ambaye ana uwezo wa kufanya vizuri, lakini pia ni moja ya miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza akasaidia katika michuano ya klabu bingwa. Basi unaambiwa pia nyota Peter Banda ameonekana pia kupendezewa na klabu ya Wananchi, japokuwa mpaka muda huu kumekuwa na mazungumzo ambayo yanazidi kuendelea, lakini muda wote na saa yote, yani unaweza ukasikia Peter Banda yupo kwenye klabu ya Wananchi. Yani sio jambo la kujiuliza ama sio jambo la kuweza kubeza sana kwamba labda haiwezekani, yote yanawezekana, na kama unavyojua Wananchi wakilitaka lao pia inawezekana, japokuwa kwa sasa hivi pia kumekuwa na mnong'ono kuhusiana pia na Augustine Okrah kuto kulipwa pesa zake, lakini pia na klabu waliotoka kwamba Yanga hawakuweza kufanya ile transformation ya pesa. Kwa hiyo huenda kwa upande mwingine ikazidi kuchangia kwa baadhi ya wachezaji kuweza kusubirishwa, kwa sababu tunajua Peter Banda pia lazima kuna zile process ambazo itabidi iweze kupatikana, lakini pia na ile transformation ambayo inabidi Yanga waweze kufuata kila hatua ili mradi waweze kukamilisha usajili na wasiweze kuwa na tatizo lolote na kafara kupewa adhabu ya aina yote. Kwa hiyo klabu ya Yanga inabidi iweze kuweka umakini wa hali ya juu sana, kwa sababu kama ni changamoto ambazo zimeanza kujitokeza kuhusiana kwa baadhi ya wachezaji kuweza kudai pesa zao, inakuwa ni changamoto ambayo bila shaka kwa baadhi ya vilabu, lakini pia na baadhi ya wachezaji ambao wanatamani kuja kuchezea kwenye klabu ya Wananchi inazidi kuwawia vigumu sana, kwa sababu wanaona kabisa yasija kajitokeza kama ambayo yanazidi kujitokeza kwa baadhi ya wachezaji ambao kwa sasa hivi pia kumekuwa na changamoto kwa upande wa Augustine Okrah ambaye ameweza kuwashtaki klabu ya Wananchi waweze kumlipa pesa zake. Basi cha msingi ni kudrop zile komenti zako, ushauri, maoni, lakini unachotakiwa kufanya ni kuweza kusubscribe, kulike na kucomment kupitia channel pendwa ya Hatuboi Media.